Mwenyezi Mungu ametukalifisha tumtafutie pahala pa kuishi mwanamke. Mwenyezi Mungu akatukalifisha tumtafutie chakula, riziki. Mwenyezi Mungu akatukalifisha na Uislamu tumtafutie cha kuvaa. Hayo yote ni majukumu yako wewe mwanamume. Ili nisijitoe, ni majukumu yetu sisi. Mtume anasema an tut'imaha idha ta'imt wa taksuwaha idha iktasait, ni kumlisha kile utakachokipata katika riziki, ni jukumu lako wewe. Fahamu kwamba ikiwa huko nyumbani ana njaa, basi wewe ni mas'ul, na Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na mtaulizwa na Mwenyezi Mungu, mmekichungaje mlichoachiwa mkichunge? Wataksuwaha idha iktasait, akiwa uchi, kenda uchi, jukumu lako utaulizwa kwa nini ulimwacha uchi, wakati wewe uliulizwa umekubali, ukasema ndio nimekubali. Amana ile ulifanyaje? Ulichukua dhamana, ulichukua. Wala tadrib alwajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bayt. Adab unatakiwa wewe umfundishe, qu anfusakum wa ahlikum nara, waokoeni watu wenu baada ya kujiokoa wenyewe nafsi zenu na moto. Jukumu lako wewe pia hilo. Hayyi laha arraha, muandalie mazingira ya kumpa amani, jukumu lako pia hilo.